Bunge la Seneti la Kenya limemwondoa ofisini naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua. Gachagua ambaye ameondolewa madarakani akiwa amelazwa katika hospitali ya Karen jijini Nairobi, ameondolewa madarakani mara baada ya maseneta 53 kupiga kura ya kuunga mkono shtaka la kwanza la ukiukwaji mkubwa wa kifungu cha 10, 27, 73, 75, 129 cha katiba ya Kenya. Katika moja ya siku za kushangaza katika historia ya hivi majuzi ya kisiasa nchini Kenya, Gachagua alipaswa kufikia katika Senate baada ya chakula cha mchana kujitetea siku moja baada ya kukanusha mashtaka 11. Hata hivyo, Gachagua almaarufu Riggy G hakufika na wakili wake kuomba kuahirishwa akisema mteja wake alikuwa akisumbuliwa na maumivu ya kifua na alikuwa akitibiwa na madaktari katika hospitali moja jijini Nairobi. Hata hivyo, baada ya muda wa saa 2 kutokea saa 9 mchana hadi saa 11 jioni, Gachagua hakuweza kufika bungeni. Maseneta waliamua kuendelea na kesi bila yeye na hivyo kusababisha mawakili wake kuondoka kwenye seneti. Kukataa kwa maseneta kucheleweshwa kwa kesi hadi Jumamosi kama ingeruhusiwa kisheria kunaonyesha jinsi walivyodhamiria kumwondoa Gachagua miezi kadhaa baada ya kutofautiana na Rais William Ruto.